Askari mmoja alikuwa na raia, akachukua hii mkono ya left hii, akazungusha huku nyuma, akazungusha kabisa kabisa, ikavunjika kabisa kabisa kabisa.
Ni sauti ya Joyce Luvemba inayorindima kwa machungu anapokumbuka fika siku aliyopigwa na kuachwa akiwa hali mahututi na maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Kandisi eneo la Ongata Rongai miezi mitatu iliyopita. Kisa chake kikiwakilisha vilio na machungu anayopitia mamilioni ya Wakenya mikononi mwa maafisa wa polisi nchini, kwa mujibu wa ripoti mpya. Baada ya uchunguzi wa kina kupitia kwa uchunguzi wa maoni ulioandaliwa na shirika la kijamii liitwalo Independent Medico-legal Unit IMLU, hatimaye imebainika kuwa kikosi cha polisi wa kawaida ndicho kinachoongoza kwa mateso ya binadamu nchini, kikifuatwa unyounyo na kikosi cha polisi wa utawala. Kwa mujibu wa ripoti hiyo iliyofanywa na kampuni ya Infotrack, vikosi hivyo viwili vinaongoza kwa asilimia 59 na 18 mtawalia.
On reporting and justice for victims, only 27.9% of the victims indicated they had made a report to an authority.
Ripoti hiyo inaonyesha kuwa vyombo vya habari ndivyo vinavyoongoza kukabiliana na mateso dhidi ya binadamu, jambo ambalo linapingwa vikali na msemaji wa polisi Charles Owino.
Media are the best institution in exposing torture, but not the ones who fight against torture. The person who fight against torture most is police.
Victor Kenani, Citizen Nipashe.